Leo ni Oktoba 7 mwaka 2025. Taarifa ambazo nimeandalia leo ni taarifa zinazotoka pale Korea ya Kaskazini ambazo zinahusu kile ambacho kimezungumzwa na kiongozi ambaye anaheshimiwa wa Korea Kaskazini anayefahamika kama Kim Jong Un, ambaye ametuma salamu kwa rais wa Urusi Bwana Vladimir Vladimirovich Putin. Najua shauku yenu ni kutaka kujua salamu hizo zinahusu nini, lakini kama ambavyo nimekuwa nikiwaambia mara zote kwamba kama nitakuwa ninapata mchongo ambao naona na nyinyi ndugu zangu unafaa, ni lazima niwashirikishe. Sasa leo nimekuja na mchongo mzuri sana. Je, unatafuta kiwanja kizuri jijini Mwanza? Kama majibu ni ndio, basi hii ndio nafasi yako ya kumiliki ardhi kwa bei nafuu. Viwanja vipo maeneo tulivu, karibu na huduma zote muhimu kama vile maji, umeme pamoja na barabara. Usisubiri kesho, fanya uamuzi wako leo. Unaweza ukanipigia simu mimi mwenyewe kwa njia ya WhatsApp kupitia 0769841465 ili niweze kukusaidia kupata viwanja. Yani hii ninaisimamia mimi mwenyewe, kwa hiyo uaminifu ni 100%. Kumbuka, ardhi haiongezeki ila bei inaongezeka. Tuchukue hatua sasa. Mwanza ni nyumbani, miliki kipande chako leo. Sasa kiongozi ambaye anaheshimiwa Comrade Kim Jong Un ametuma ujumbe wa salamu za pongezi kwa rais wa Urusi Vladimir Vladimirovich Putin, ambaye huyo ni rais wa shirikisho, leo tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2025. Ujumbe huo umesema, naomba ni usome. Comrade wangu Rais Vladimir Putin, ninakutumia pongezi zangu za dhati na zenye shauku kutoka ndani ya moyo wangu katika siku yako muhimu ya kuzaliwa. Kupitia uongozi wako wenye busara na kujitolea kwako kwa moyo wa uzalendo, shirikisho la Urusi kwa sasa linaonyesha utukufu wake kama taifa lenye nguvu duniani, lenye mfumo thabiti wa kisiasa na nguvu kubwa ya kitaifa, na kama taifa kubwa linaloongoza katika kuanzisha dunia mpya yenye mfumo wa pande nyingi, kwa maana multipolar world. Mafanikio makubwa yanayoonekana katika kutekeleza jukumu takatifu la kulinda kwa uthabiti heshima na maslahi ya msingi wa nchi na katika kuijenga Urusi yenye nguvu na ustawi, hatuwezi hata kamwe kufikiria bila uwezo wako bora wa uongozi na umahiri wako mkubwa wa kiutendaji. Comrade Vladimir Putin, sina shaka kwamba uhusiano wa kimaungano kati ya nchi zetu mbili ambao umefikia kipindi cha mafanikio makubwa utaendelezwa daima hata siku zijazo kwa msingi wa uhusiano wetu wa kirafiki wa karibu na mafungamano ya kindugu kati yetu, na uhusiano huo utatoa mchango mkubwa katika kuendeleza kwa nguvu maendeleo ya kina ya uhusiano wa pande mbili katika kuimarisha utaratibu wa dunia wa haki na wenye mfumo wa pande nyingi. Kama nilivyothibitisha nilipokutana nawe jijini Beijing mwezi Septemba mwezi uliopita, tutaunga mkono kikamilifu mapambano ya haki ya wananchi wa Urusi katika kulinda uhuru wa taifa, umoja wa ardhi pamoja na maslahi ya kiusalama, na tutaendelea kuwa waaminifu katika kutekeleza mkataba wa kiserikali kati ya Jamhuri ya Watu wa Korea Kaskazini pamoja na Urusi, tukichukulia utekelezaji huo kwa mujibu wa kindugu na hata siku zijazo. Pyongyang na Moscow daima zitasimama pamoja na urafiki wetu utadumu milele. Na kutumia tena pongezi zangu za dhati kutoka ndani ya sakafu ya moyo wangu, kiongozi Bwana Vladimir Putin, happy birthday to you. Hii ndio ujumbe ambao ameutuma rais wa Korea ya Kaskazini Bwana Kim Jong Un kwenda kwa rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, ambapo ifahamike kwamba ilipokuwa mwaka 1952 ilikuwa ni Oktoba 7, basi rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin alizaliwa, na ni moja kati ya viongozi ambao wamejenga heshima kubwa sana katika karne hii ya 21, karne ambayo ina Gen Z wengi sana. Kwa hiyo kiongozi wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un ameamua kumtumia rais wa Urusi salamu za kumpongeza, na moja kati ya vitu ambavyo amewahi kuvizungumza rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, hata ukiingia kwenye ile biography yake au nyie mnasema ni wasifu wake wa Bwana Vladimir Putin, utakuta kuna maneno fulani ambayo aliandika. Maneno hayo ni maneno ambayo yanaonesha kwamba mshikaji alizaliwa, lakini hakuzaliwa kwa bahati mbaya. Alizaliwa kwa ajili ya kuja kuonesha ulimwengu kwamba yani kuna maisha nje ya mataifa hayo mengine ambao ndio ambao wamekuwa yakisujudiwa.
Kwenye biograph, yani kwenye ile sehemu ya kwanza kabisa baada ya kuandika ile wasifu wa kwamba alizaliwa lini, wapi, aliandika maneno haya: I came from an ordinary family and this is how I lived for a long time. Nearly my whole life I lived as an average normal person and I have always maintained that connection. Maneno haya ni maneno ya Bwana Vladimir Putin, anasema mimi natoka katika familia ya kawaida na ndivyo nilivyoishi kwa muda mrefu, karibu maisha yangu yote nimeishi kama mtu wa wastani wa kawaida na daima nimeendelea kuwa hivyo. Hii ni kauli ambayo ipo kwenye ile biography ya Rais wa Urusi Bwana Vladimir Vladimirovich Putin, ambapo leo tunapozungumza anatimiza miaka 72, na tunafahamu historia ya Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin si historia nyepesi. Alizaliwa na mama mmoja anayefahamika kama Maria Shelomova, ambaye alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa na yaani ni wapole, mbaya, mbovu. Lakini historia ya safari zake, kutazama baba yake Vladimir Putin mwenyewe ambaye alijihusisha kwenye vita nyingi sana, ni mtu ambaye alimtengeneza kijana huyo katika misingi ya kuthamini utu, lakini katika misingi ya kutamani kila mtu awe na kitu fulani ambacho anakifanya. I think watu wengi mnatamani pia pengine leo katika miaka yake hii 72 ya kuzaliwa kwa Bwana Vladimir Putin, wengi huenda mnatamani kuipata historia yake. Nadhani nitawaletea hapa historia yake, japo tuirudie tena, japokuwa tumewahi kuizungumza mara kibao, lakini itakuwa poa pia kama nitawarudisha nyuma kidogo mweze kukumbuka historia ya Bwana Vladimir Putin. Sasa hizi salamu za pongezi za Bwana Kim Jong Un zinakuja ikiwa ni siku chache sana baada ya tangazo la Bwana Kim Jong Un kwamba atachukua hatua zaidi za kijeshi kabla ya gwaride kubwa la kitaifa. Kiongozi wa Korea Kaskazini Bwana Kim amesema kwamba atachukua hatua zaidi za kijeshi na kuongeza uwekezaji katika rasilimali za kimkakati ili kukabiliana na ongezeko la majeshi ya Marekani katika rasi ya Korea, wakati taifa hilo likijiandaa na gwaride kubwa sana kwenye maadhimisho ambayo yanatarajiwa kufanyika hivi karibuni. Kwenye taarifa ambayo imetolewa ni kwamba Kim amenukuliwa akisema, naomba kumnukuu, kadri majeshi ya Marekani yanavyoongezeka nchini Korea Kusini ndivyo maslahi yetu ya kimkakati katika eneo hilo yanavyoongezeka pia. Kwa mujibu wa hali hiyo, tumeweka rasilimali maalum katika malengo muhimu ya kimkakati. Kauli hii ya Bwana Kim inakuja siku chache tu baada ya Korea Kusini kuripoti kwamba Pyongyang inakusanya kiasi kikubwa cha uranium yenye kiwango cha juu cha ile mnaita ni highly enriched uranium na nyenzo za daraja la silaha, jambo ambalo linaashiria ongezeko kubwa la akiba ya nyuklia katika taifa hilo. Unajua, speaking about highly enriched uranium, unajua hizi uranium ndizo ambazo zimekuwa zikitumika kutengeneza vilipuzi kama mabomu ya nyuklia pamoja na silaha nyingine. Sasa Rais wa Korea ya Kaskazini Bwana Kim Jong Un, baada ya Korea ya Kusini kuzungumza kwamba hao watu wa Korea Kaskazini wameendelea kuhifadhi tani na tani za uranium, walisema kwamba hii inaonekana ni maandalizi ya Korea Kaskazini kwenye sekta nzima ya uwezo wa kumiliki kiwango kikubwa cha silaha za nyuklia. Sasa Kim alizungumza akasema, ninaamini maadui zetu wanapaswa kuwa na wasiwasi juu ya mwelekeo wa mazingira yao ya kiusalama, akisema kwamba Korea Kaskazini bila shaka inaye mpango wa kuendeleza hatua zaidi za kijeshi ili kujitayarisha kukabiliana na ongezeko la majeshi ya Marekani, ingawa Bwana Kim Jong Un yeye hakutoa maelezo zaidi kuhusu hatua hizo. Wiki za hivi karibuni, Kim amewaelekeza maafisa waandamizi kuimarisha ngao na upanga wa nyuklia, kwa maana yaliwaambia watengeneze, ni wafanye maandalizi ya kuwa na uwezekano kwanza wa kukabiliana na nyuklia, lakini na wao wenyewe waongeze production ya nyuklia. Akasema kwamba taifa la Korea Kaskazini linatakiwa kuwa na uwezo mkubwa sana wa umiliki wa silaha za nyuklia, na ifahamike itakapofika tarehe 10 ya mwezi wa 10 mwaka 2025, Rais wa Korea Kaskazini Kim anatarajiwa kuongoza gwaride kubwa la kijeshi ambapo atakuwa anaadhimisha miaka 80 ya chama cha wafanyakazi wa pale Korea. Na katika hafla hiyo taifa hili linatarajiwa kuonesha silaha zake mpya pamoja na silaha nyingine za kijeshi. Na kwa mujibu wa uchunguzi ambao nimeufanya, na nafikiri pia hili mnatakiwa kulichukua kutoka kwangu, kuna uwezekano mkubwa sana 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 Korea Kaskazini hiyo tarehe 10 Wanaweza wakaonesha kombora la masafa marefu aina ya Hwasong-20 ambayo hii ni ICBM. Hili haijawahi kuoneshwa sehemu yoyote ile. Yani hili ni Intercontinental Ballistic Missile na inawezekana ikaoneshwa kwa mara ya kwanza. Hili ni kombora jipya linafahamika kama Hwasong-20, na pia kuna uwezekano linaweza likafanyika jaribio la kombora hilo katika kipindi ambacho tunaelekea kwenye maadhimisho haya. Yaani tunapozungumza leo ni tarehe 7, so tunayo kama siku tatu hivi kuelekea tarehe 10. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana kati ya leo tarehe 7 mpaka hiyo tarehe 10 wanaweza wakalijaribu hilo kombora ambalo ni kombora la kuvuka mabara, linafahamika kama Hwasong-20 ICBM, Intercontinental Ballistic Missile. Na jeshi la Korea Kusini wao wamesema kwamba kuna dalili pia za maandalizi makubwa huko Pyongyang, ikiwemo mikusanyiko ya makumi na kwa maelfu ya watu katika kuonesha pia silaha zao walizokuwa nazo. Kwa hiyo Korea Kaskazini kuna namna fulani hivi ni kama wameingiwa na ubaridi. Na Rais wa Korea Kusini Lee Jae-myung ambaye yupo madarakani tangu mwezi Juni amesema atachukua hatua za haraka kuhakikisha wanakabiliana na Pyongyang ili kuweza kuondoa ule uteja ambao uliwekwa na mtangulizi wake aliyekuwa anafahamika kama Yoon Suk Yeol ambaye alikuwa na msimamo mkali sana. Na ifahamike, tunapozungumza sasa hivi tunaona Korea Kaskazini wameendelea kuimarisha uhusiano wao wa kijeshi na Urusi huku wakimuunga mkono Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin pale nchini Ukraine. Na Korea Kaskazini pia wamekuwa na uhusiano mzuri sana na ile Beijing kwa maana ya China. Kwa hiyo hata wakati wa maadhimisho ya gwaride ya miaka 80 ya hicho chama cha wafanyakazi pale Korea Kaskazini, huenda rais wa Korea ya Kaskazini akapokea ugeni kutoka Urusi pamoja na China na mataifa mengine ambayo ni rafiki na hiyo Korea ya Kaskazini. Sasa katika mwendelezo wa hayo hayo kuonesha kwamba Korea Kaskazini hawajakaa kinyonge, hawajaamua kuwa wazembe katika dunia ambayo sasa hivi tambo kubwa zaidi ni watu kuoneshana umwamba kwenye area mbalimbali, kwenye engo mbalimbali, ni kwamba juzi, no, not juzi, jana tumeona tarehe 6 kiongozi wa Korea Kaskazini Kim alitembelea ile meli mpya ya kivita ambayo ina uwezo wa tani 5,000 inayojulikana kama Choe Hyon, na alitoa wito wa kuimarishwa kwa uwezo wa kivita wa majini ili kuzuia na kuadhibu ipasavyo uchokozi wowote ule wa adui ambao utafanywa. Kwa hiyo tuliona hiyo meli imezinduliwa kwa mara ya kwanza na ni sehemu ya juhudi za taifa hilo kuongeza nguvu za kijeshi majini. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba Wakorea wenyewe hawajakaa kishamba, yani wao wanajiandaa kwa namna yeyote ile. Wana yale makombola ya ballistic ya kivita yanafahamika kama tactical ballistic missile, lakini wana vifaa vingine kwa ajili ya kukabiliana na hizo silaha au kukabiliana na maadui. Na mnamo mwezi Juni 2025 taifa hili lilizindua meli nyingine ya daraja sawa ambayo inafahamika kama Kang Kon baada ya kufanyiwa ukarabati kufuatia ajali ambayo ilitokea mwezi Mei wakati wa uzinduzi wa hiyo meli nyingine ya kivita. Na Korea ya Kaskazini as we speak ni kwamba imetangaza mpango pia wa kutengeneza meli nyingine ya kivita ambayo itakuwa ina tani zaidi ya 5,000 ifikapo Oktoba mwaka 2026 kama sehemu ya mkakati wake wa kuimarisha nguvu za kijeshi majini. Sijui nyie mataifa yenu wanawaza nini, lakini mnaweza mkaona mataifa ambayo yameshtuka mapema sasa hivi kitu pekee ambacho wanakifanya ni kujihami, ni kuwa kwanza kumiliki silaha, lakini pili kuwa na uwezo wa kukabiliana, uwezo wa kukabiliana kwa anga, uwezo wa kukabiliana ardhini, uwezo wa kukabiliana majini, lakini kama itoshi kuhakikisha wanazuia maeneo yao kama kuwa na mifumo ya ulinzi wa anga pamoja na kuweka mifumo mingine ya kubaini viashiria vya kutokea kwa mashambulizi pamoja na mambo mengine. Itafuata hapa historia ya Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, wakati leo tukiwa tunaadhimisha miaka 72 ya kuzaliwa kwa Rais wa Urusi Vladimir Putin.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.